Takumbuka kwamba tuna sakata la bandari inaendelea nchini na kumeibuka mjadala mkubwa kuhusiana na hilo sakata la bandari. Mimi pamoja na watu wengine tumekuwa miongoni mwa watu tunaopinga mkataba mbovu wa IGA kati ya Tanzania na Dubai. Na kutokana na hilo sakata tulilazimika kufungua kesi, tukapeleka kesi mahakamani, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu wanaoratibu ile kesi. Nilikuwa sio petitioners, nilikuwa sio mlalamikaji, lakini nilikuwa mwezeshaji wa ile kesi, nikienda sambamba pamoja na wakili msomi Mwabukusi. Baada ya hukumu ya kesi ile, kama mnavyofahamu, pamoja na kwamba tulikuwa tunaendesha ile kesi, lakini pia tulikuwa na way forward kwamba ikitokea matokeo sio mazuri tunafanya nini. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa kwa matokeo ya aina yote mawili yale ambayo yangetolewa na mahakama. Kwa hiyo baada ya mahakama kutoa matokeo yake, inabidi tuende kwenye njia ya pili ambayo tulikuwa tumeshajadiliana mimi na Mwabukusi kwamba tutaifanya, na njia hiyo ilikuwa ni maandamano. Ndio maana baada ya Mwabukusi kutoa brief pale nje mahakamani ya kilichotokea mahakamani, na akasema sasa nazungumza kama Mtanzania kwamba sasa kinachofuata ni maandamano nchi nzima, tunaenda kufanya maandamano kupinga huu mkataba. Sasa baada ya Mwabukusi kutoa statement, mimi nikaalikwa Sauti ya Watanzania huko Club House, wakitaka nitoe statement ya kile kilichotokea na way forward. Kwa na mimi nilijoin Sauti ya Watanzania, na huko nilikuwa pamoja na Dr. Slaa, nikawajulisha watu kwamba mahakama inakiri kwamba mkataba una mapungufu, lakini imefungwa mikono, yani haiwezi kutengua yale mapungufu. Sasa kama mahakama imekiri kwamba huu mkataba wenyewe wa bandari una mapungufu na imefungwa mkono, na mimi kama kijana wa nchi hii na mimi kama kijana wa taifa hili nachukua hatua gani? Kwa hiyo nikawatangazia Watanzania kupitia Club House kwamba tunaenda kufanya maandamano nchi nzima bila kikomo, kama ambavyo mkataba wa bandari hauna kikomo. Na nikaweka wazi kwamba maandamano haya yatakuwa ni maandamano ambayo hajawahi kutokea tangu Tanzania imepata uhuru, kwa sababu hatuhitaji kubahatisha. Na tunaanza na maandalizi, na kwamba kila mkoa tutasajili watu 50,000 ambao wataingia barabarani kuandamana. Na nikaweka wazi kwamba tutatoa taarifa kwa polisi, kwa sababu sio kuomba kibali, sheria inataka tutoe taarifa. Kwa hiyo nikamwambia hata wenzetu polisi tutawataarifu, na nikaenda mbali zaidi nikamwambia mimi nitaanzia nyumbani kwa IGP maandamano hayo. Sasa baada ya ile statement kuitoa pale Club House, masaa kadhaa baadaye, kama sio kesho yake, tukaona kwenye social media na vyombo vya habari IGP Wambura ametoka akisema kuna watu wanapanga uhaini, wanataka kupindua serikali kupitia maandamano, ni wahaini, tutawadhibiti. Moja kwa moja mimi nilijua tunalengwa. Nilijua nalengwa, lakini nikajua nalengwa wakili Mwabukusi, lakini pia nikajua kwa vyovyote wanaweza kuwa namlenga Dr. Slaa pia. Kwa hiyo sikujali. Kwa hiyo kesho yake baada ya mimi kutoa hiyo statement, mimi pamoja na wakili Mwabukusi tukawa tuna safari ya kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo tukawa tumeondoka hapa na tukaona ili iwe rahisi tulilazimika kuondoka jioni. Sasa tulipofika Mikumi karibia saa 8 saa 9 usiku, tukakuta kuna beria kubwa kweli pale. Kuna askari wengi kuliko checkpoint zozote tulizopita. Sasa mwisho wa siku nikajiuliza kitu kimoja, wale askari wana usiku wa manane, kwa sababu ninavyojua askari wa checkpoint barabarani ni kukagua usalama wa magari, magendo, vitu ambavyo haviruhusiwi, madawa na vitu vya namna hiyo, kukagua magari. Sasa naona wanakagua blue card, naona wanakagua vitu vingine ambavyo havihusiani, wanaanza kukagua vitambulisho vya uraia. Mpaka mimi nikahoji, nyie mnafanya kazi za immigration, nyie si ni polisi, kwani mnafanya kazi za immigration? Mnahoji watu vitambulisho vya kiraia, vitambulisho vya kupigia kura.
Sasa kumbe nilikuwa natafutwa mimi, alikuwa anatafuta Mwabukusi. Sasa mimi nilikuwa nimevaa kofia na Mwabukusi amevaa kofia, kwa hiyo ni usiku, wanashindwa kuchanganua vizuri. Baadaye wakabaini kwamba mimi ndo Mdude. Pale pale wakani arrest. Bana, sasa mnanikamata kwa tuhuma gani? Wanaambia bana, sisi tumeagizwa tukukamate. Niwekeni tuhuma wazi, weka tuhuma wazi kwamba nakamatiwa kwa issue gani. Nikakamatwa, wakaanza kupekua gari yetu, baadaye wakamkamata wakili tena, wakamkamata na mtu aliyekuwa anatuendesha anaitwa Emmanuel Masonga ambaye alikuwa kama dereva, naye wakamwarrest na wakaanza kupekua gari, wakachukua simu zetu, wakachukua kompyuta zetu, wakatupeleka kituo cha polisi Mikumi. Sasa mwisho wa siku tukawahoji, tuna makosa gani mpaka sasa hivi mnatushikilia? Wao wanasema wamepata maagizo kutoka juu tushikiliwe. Kwa akili tu ya kujiongeza, na nikawa na share idea na wakili Mwabukusi, nikasema ni ile statement ya Wambura ya jana. Lakini hatupaswi kuogopa, tuko tayari kwa lolote. Kwa hiyo tukashikiliwa pale Mikumi mpaka kulivyokucha asubuhi. Sasa kulivyokucha asubuhi, askari wakatoka Morogoro wengine, ofisi ya RCO wa Morogoro akatuambia kwamba wanatushikilia kwa sababu za uchochezi. Saa 2 asubuhi, saa 3, na tunatakiwa kusafirishwa mpaka Mbeya tulikofanyiwa huo uchochezi. Hasa mazingira yenyewe ya kusafirishwa kwenda Mbeya, tulichukuliwa mimi na Mwabukusi na yule mwingine tuliokuwa naye Masonga wakamwachia, tukapakizwa kwenye gari ya polisi, tukapelekwa mpaka katikati ya mbuga ya Mikumi, tukashushwa, tukapakiwa kwenye gari nyingine Land Cruiser hard top yenye namba za kiraia na kuanza kusafirishwa kikatili kuletwa Mbeya. Lakini hata watu waliokuwa wamepata taarifa, Watanzania wenye moyo wanaotuunga mkono kupinga hii bandari wa pale Mikumi waliopata taarifa walipokuja wakataka kututafutia chai, polisi wakakataa, wanataka kutupa wao chai wao wenyewe. Yaani watu tunaowajua hawataki watuhudumie, lakini wanataka kutuhudumia wao wenyewe. Na sisi sasa sio wajinga, tuko kwenye hizi struggle miaka ya 10 na kitu, tunapambana, tunajua mifumo ya nchi, tunajua ubovu wa nchi. Kwa hiyo tukawa tumepata taarifa za mapema kwamba kulikuwa kuna hila za kutuua kwa sumu. Kwa hiyo sasa tukakubaliana kwamba kutokana na mazingira haya na serikali inapanga kutuua kwa sumu, tukalazimika kugoma kula, kutokula chochote. Aidha tutakula kitu kutoka kwa ndugu tunayemjua. Kwa hiyo mwisho wa siku polisi wakatuletea vyakula tukakataa. Wakatusafirisha kutoka Morogoro kuanzia hiyo saa 5 saa 6 tumekuja kufika Mbeya saa 3 usiku. Kesho yake tukashindishwa bila kuonana na ndugu, wakili wala mtu yoyote, kutwa nzima mpaka jioni tulipoitwa kuhojiwa kwa nyakati tofauti. Kwa sababu mimi naingia kuhojiwa naona wakili anatoka na mimi ndo naingia, naona kuna timu ya watu wametoka makao makuu, timu ya polisi wametoka makao makuu Dar es Salaam na Dodoma, wamekuja pale kutufanyia mahojiano na wanaambia bana, mashtaka yetu ni uhaini, sisi tunataka kupindua serikali na tunataka kupindua serikali kwa njia ya maandamano, na wewe Mdude umesikika kabisa kwamba utaongoza na hasa utaanzia nyumbani kwa IGP. Nikaambia kwa sababu maandamano yapo kisheria na ni kweli mimi nitaanzia hapo nyumbani kwa IGP naandamana kwa sababu hayo yanakubalika kisheria. Kama nyie mmetafsiri ni mapinduzi, hiyo ni tafsiri ni ya kwenu, na kwa sababu mmetafsiri nyie ni mapinduzi, mimi sitaandika maelezo yoyote hapa, maelezo yangu nitaenda kuyatolea mahakamani. Tuandikieni chaji, si tupo tayari kwenda mahakamani, na sisi tutakuwa fahari kwetu. Sisi tutakuwa fahari kwetu kunyongwa, kuhukumiwa kunyongwa kwa kesi ya uhaini kwa ajili ya kupigania rasilimali za nchi hii. Sisi tunaona fahari kufa kwa ajili ya haki. Kwa hiyo tukaambia sisi tuko tayari, tupelekeni hata mahakamani kesho, ikiwezekana hata kesho kutwa kesi isikilizwe na tuhukumiwe kunyongwa, kwa sababu sisi hii itakuwa ni fahari kwetu mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu, na Mungu atatufurahia kwamba mmekufa kifo cha haki, mmekufa mkipigania haki, mmekufa mkipigania rasilimali za nchi yetu. Sasa baada ya hivyo nikarudishwa lock up, na mwenzangu akawa amekaa lock up. Walipoona sasa hali zetu zimeanza kuwa mbaya pale pale mle ndani, kwa sababu tulikuwa hatupati chakula, hatunywi chochote.
Na wameshaanza kuona tunazofika, ndo wakalazimika sasa kuruhusu ndugu mmoja atuletee chakula. Kwa hiyo tumekuja kupata chakula siku ya 4 tangu tumekamatwa. Tulikaa siku 4 bila kula chochote wala kunywa chochote. Kwa siku ya 4 ndo tukapata chakula uji. Sasa tumeshikiliwa tangu tarehe 12 tulivyokamatwa saa 8 za usiku mpaka juzi Ijumaa. Ilikuwa tarehe ngapi? Juzi Ijumaa, karibia wiki moja baadaye tukawa tunaitwa sasa ofisini kwa RCO. Kumbuka sisi walikuwa wametublock, hatuzungumzi na mawakili, hatukutani na ndugu, hatujui chochote kinachoendelea nje. Yani hata tukiomba kuonana na mawakili tunazuiwa. Tunataka kuonana na ndugu tunazuia. Hatujui kitu gani kinaendelea. Kwa mwisho wa siku tunaitwa ofisini kwa RCO siku ya Ijumaa saa 8 mchana, anatuambia inabidi mdhaminiwe. Tukabaki tunashangaa. Tangu lini kesi ya uhaini ikawa na dhamana? Yaani tukawa hatuelewi. Tunataka tudhaminiwe, tuende nyumbani. Lakini masharti ni msitoke nje ya mkoa, si mfanye nini. Tukaambia hayo masharti hatukubaliani nayo, na hiyo dhamana yako hatukubaliani nayo. Haiwezekani mmetuchaji kwa uhaini, mmekaa na sisi wiki moja, mnashindwa kuandaa charge sheet ya mistari 10 tu ya kutufikisha sisi mahakamani. Alafu sasa hivi mnataka mtuzaminiwe tuondoke, alafu mnatuhukumu kifungo cha nje kwamba hatupaswi kuondoka nje ya mkoa, hatupaswi kufanya siasa, hatupaswi. Tukaambia hapana, tukubaliane na hii dhamana, haina hii dhamana, sisi hatukubaliani nayo. Kwa sababu hatukubaliani nayo, tunataka tupelekeni mahakamani. Kama mmeona huu muda hautoshi kuandaa charge ya kutupeleka sisi mahakamani, sisi tuko tayari kukaa leo Ijumaa mpaka Jumatatu, ili kuwapa nyie muda wa kuandaa hiyo charge, mtupeleke hiyo Jumatatu mahakamani. Lakini tofauti na hapo, sisi hatukubaliani na hii aina ya dhamana yenu. Tuko tayari siku hapa mpaka Jumatatu, mtupeleke mahakamani. Sasa mawakili wakaanza mchakato wa kutudhamini bila kuongea na wateja wao, bila kutu brief sisi. Kwa sisi tukawa hatujui kinachoendelea nje. Sasa ilipofika hatua tunaona sasa vitambulisho vyetu vya taifa vinatafutwa. Kitambulisho cha wakili Mwabukusi kinatafutwa na cha kwangu kinatafutwa. Na sisi tulikuwa na information, tunasema tuna watu huko, sisi sio polisi wote wajinga. Polisi mabumunda ni wachache tu, mibumunda ni michache tu, lakini wapo wengine ambao wako vizuri. Kwa hiyo tukawa tuna taarifa kwamba wanataka kutublock sisi kutumia social media pia. Kwa wanahitaji kukaa na vitambulisho vyetu ili hata tukitoka tushindwe kuwa na simu, tushindwe kuwa na social media. Kwa hiyo tukakataa, tukasema vitambulisho vyetu visitolewe. Mwisho wa siku tukatolewa ndani. Tulivyotolewa ndani tukaambiwa tumedhaminiwa. Tumedhaminiwa, baadaye ndio tunaambiwa na mawakili wetu kwamba dhamana yenyewe hatupaswi kutoka nje ya mkoa na tunapaswa kuripoti leo Jumatatu ofisini kwa RCO. Kwa sasa, kwa sababu zilikuwa ni hatua za kwanza, na leo kweli tulikuwa tumefika ofisini kwa RCO, tumeripoti na tumemwambia msimamo wetu, kwa sababu amesema tulipoti tena tarehe 28. Tumemwambia msimamo wetu kwamba sisi hatuko tayari kufungwa kifungo cha nje, maana kuripoti hapa mara kwa mara hiki sawa na kifungo cha nje. Tunaanza kufungiwa, tunafungwa kifungo cha nje wakati mashtaka bado hayajawa rasmi. Kwa mazingira haya sisi hatutakuwa tayari kuja tena hapa. Aidha tutakuja siku mkituambia chaji iko tayari. Jambo la pili, hamna mamlaka yenyewe kutuzuia sisi kutoka nje ya mkoa huu. Wewe una mamlaka hiyo. Jaji Rumanyika alishatoa statement, alishatoa hukumu ya namna hiyo. Wewe huwezi, RCO, huna mamlaka kutuzuia sisi kutoka nje ya huu mkoa au kufanya siasa. Tutatoka na tutafanya. Wewe ukiona kama tunakosea au ukiona tuko tofauti, njoo tukamate tena utuweke ndani. Lakini hayo masharti yako haya yako kinyume cha katiba na yako kinyume na sheria ya nchi hii. Yaani hayo ndo leo tumetoka kuzungumza na RCO. Lakini kwa kumalizia ni kwamba hili jambo lililotukuta sisi ilikuwa ni hila za kututisha, kuturudisha nyuma, lakini pia kuwatisha Watanzania wengine. Fikiria, Watanzania wengi wanatuamini kwamba sisi ni majasiri, tuko mstari wa mbele. Kwa hiyo tukikamatwa sisi, maana yake unawarudisha Watanzania wengine nyuma.
Sasa sisi tumekubaliana kwamba kwenye hili jambo tuko tayari kwa lolote. Yaani tuko tayari sio tu watupe hiyo kesi ya uhaini, watupe na kesi zingine za nyongeza, kama kuna mada, kuna uchochezi, kuna nini, wafunge na kesi zingine watuwekee. Lakini sisi kufungwa kwa ajili ya kupigania rasilimali za nchi hii ni fahari kwetu, ni fursa. Hii tunaiona ni fursa. Yaani wao wanaona wanatutesa, kwetu sisi ni fursa, pamoja na kwamba tumepata matatizo ya kiafya, lakini kwetu hii tunaiona ni fursa. Kwa msimamo wetu uko pale pale kwamba huu mkataba ni mbovu na haufai hata kufungia mandazi, na hatutakubali ufanye kazi kwenye nchi hii. Na tumesema kwamba kwa hatua za awali bado maandamano yako pale pale, maandamano tuliyoyapanga yako pale pale, bado tuko kwenye discussion ya kujadili. Tutakutana na Dr. Slaa ili tuweze kujadili pale tulipoishia kwamba way forward, haya maandamano yanakamilikaje. Lakini kwa hatua za awali maandamano yatafanyika. Kwanza yataanza nje za nchi, wale diaspora wanaokaa nje tumeshawapa maelekezo, watafanya maandamano kila zilipo balozi za falme za Kiarabu, kwa sababu Dubai haina balozi. Kila zilipo falme za Kiarabu diaspora watakuwa wanafanya maandamano kwenye hizo ofisi ya bila kikomo. Tumeshawapa hayo maelekezo ya awali, na wakati huo tunajiandaa na maandamano ya ndani ya nchi. Yaani kitu pekee ambacho kitasitisha haya maandamano ni serikali kuondoa huo mkataba. Serikali ikisema imefuta huo mkataba, sisi hatuna haja ya kufanya hayo maandamano. Lakini serikali ikiendelea kushupaza shingo, narudia tena, tutafanya maandamano ya bila kikomo, maandamano ambayo yatahusisha watu 50,000 kila mkoa, maandamano ambayo yatakuwa hayawezi kusitishwa na mtu yoyote mpaka pale serikali itakapoondoa huo mkataba ambao unaifanya nchi hii kuwa koloni la Dubai. Na sisi tunataka tulipiganie taifa hili. Wakina Nyerere walipigania taifa hili lipate uhuru. Kuna wazee wetu waliuza mbuzi, waliuza ng'ombe, waliuza nini, na sisi nchi hii mpaka ikapata uhuru. Sasa imefikia hatua hii, nchi hii inataka kuuzwa, nchi hii inaingia mikataba mibovu. Sisi vijana ambao tuna nguvu tukae kimya, hili jambo halitawezekana. Kwa hiyo tutapambana mpaka hatua za mwisho, na hiyo IGA haitafanya kazi. Yani walazimishe wawezavyo, haitafanya kazi. Yani hao DP World hawatafanya kazi kwenye hii taifa mpaka pale ambapo tutaamini kwamba huu mkataba umeondolewa au mkataba una maslahi kwa taifa letu. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.